Habari, leo katika chaneli yetu tutakuletea mada inayosema dalili za kujifungua kwa mama mjamzito. Kujifungua ni hatua ya mwisho ya safari ya ujauzito na ni tukio la asili linaloashiria mwanzo wa maisha mapya. Kwa mama mjamzito ni muhimu sana kutambua dalili za kuanza kwa uchungu wa kujifungua mapema ili kupata msaada wa kitabibu kwa wakati na kuhakikisha usalama wake na wa mtoto. Dalili hizi hutokea kwa mpangilio na baadhi zinaweza kuanza masaa au hata siku chache kabla ya kujifungua. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Kwanza tuone dalili kuu za kujifungua ni zipi? Dalili kuu za kujifungua ni pamoja na mikazo ya tumbo, yani contraction yenye mpangilio. Mikazo huanza taratibu kisha huongezeka kwa nguvu na hutokea kwa muda maalum. Kwa mfano, kila baada ya dakika 15, kisha dakika 10 na hatimaye kila baada ya dakika 5. Tofauti na mikazo ya mazoea, yani Braxton Hicks, mikazo ya kweli haipungui kwa kupumzika au kubadilika mikao. Yani mikazo hii utaona inazidi kuongezeka na tumbo linazidi kuuma kwa kasi. Kwa hiyo ukiona dalili ya mikazo, yani tunaita contraction, ambayo inaweza ikadumu kwanza kwa dakika 15, baadaye dakika 10 au dakika 5, wahi hospitali mapema kwani unakaribia kujifungua. Dalili ya pili ni maumivu ya mgongo wa chini, tunasemaga lower abdominal pain. Kwa hiyo mama huhisi maumivu yanayoongezeka kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo anaweza kahisi kama, anaweza kusema kwamba naona kama vinakata chini ya kiuno. Kwa hiyo ni maumivu makali ya mgongo wa chini. Maumivu haya mara nyingi huenea hadi tumboni na yanaambatana na mikazo. Dalili ya tatu ni kupasuka kwa chupa ya maji, yani amniotic sac. Maji hutoka kupitia uke bila kudhibitiwa. Yanaweza kutoka kwa kasi kubwa au kidogo kidogo. Mara nyingi yanapovuja, mama anapaswa kuelekea hospitali mara moja ili kupunguza hatari ya maambukizi. Chupa ikishafunguka, ikishapasuka, ina maana kwamba muda wote kuanzia wakati huo unaweza kupata mtoto. Hivyo basi, wahi hospitali mapema ili upate msaada wa haraka. Dalili ya nne ni kutoka kwa ute mzito wenye damu, tunaita blood show. Mama anapokaribia kujifungua anapata ute, ni ute mzito wenye alama ya damu unaotoka kupitia uke. Hii ni ishara kuwa mlango wa kizazi umeanza kufunguka na mwili unajiandaa kwa kujifungua. Dalili ya tano, shinikizo kubwa kwenye sehemu ya chini ya tumbo. Mama huhisi kama mtoto anasukuma kwa chini, kwa anapata shinikizo kubwa. Hii hutokana na kichwa cha mtoto kushuka kwenye nyonga. Kwa kinaposhuka kwenye nyonga, mama anahisi haya maumivu kama kuna kitu kinashuka. Dalili ya sita ni mabadiliko ya hisia na uchovu mwingi. Mama anaweza kuhisi wasiwasi, kukosa utulivu au hata kuwa na nguvu nyingi ghafla. Hii inatokana na mabadiliko ya homoni mwilini. Kwa hiyo ukiona dalili hizi basi ujue kwamba unakaribia kujifungua. Dalili ya saba ni kuongezeka kwa mikazo ya misuli ya nyonga. Kwa hiyo mtoto anaposhuka kwenye nyonga, basi na misuli ya nyonga inakaza kidogo. Mwili hujiandaa kusukuma mtoto nje. Kwa hiyo mama huhisi misuli kikaza na kulegea kwa mpangilio. Dalili ya nane ni mabadiliko ya uchungu kutoka tumboni hadi mgongoni. Uchungu unaweza kuanzia tumboni na kuenea hadi mgongoni, sehemu ya chini au kinyume chake. Mabadiliko ya harakati za mtoto, hii inaweza kuwa dalili ya tisa. Wakati mwingine harakati za mtoto hupungua au kuongezeka ghafla kadri ya mtoto anavyoshuka. Kwa hiyo unapoona dalili hii, wahi kituo cha afya mara moja. Ni muhimu kuripoti mabadiliko makubwa kwa mtoa huduma wa afya. Kwa hiyo kama ukiona mtoto wako amepungua harakati, hachezi kama ilivyo kawaida, wahi mapema kituoni, na ukiona mapigo ya mtoto yameongezeka, basi wahi pia hospitali na mwelekeze muuguzi unavyosikia.
Dalili ya 10 ni kupumua kwa shida kutokana na shinikizo. Kadri mtoto anavyoshuka, mama huhisi shinikizo kwenye nyonga na kupungua kwa nafasi ya mapafu, hivyo hupumua kwa shida. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni dalili 10 ambazo mama mjamzito anapaswa kuzingatia, kwani anapohisi dalili hizi huwa karibu na kujifungua. Tahadhari: mama mjamzito anapaswa kuwasiliana na daktari au mkunga mara moja endapo atahisi kupasuka kwa chupa ya maji bila kujali kama ana mikazo au la, kutoka na damu nyingi, harakati za mtoto kupungua sana na maumivu makali yasiyo ya kawaida. Kutambua dalili za kujifungua mapema ni hatua muhimu kwa usalama wa mama na mtoto. Elimu hii inapaswa kufahamika sio tu kwa mama mjamzito bali pia kwa mume au ndugu wanaomsaidia ili kuhakikisha msaada unapatikana kwa wakati. Kumbuka, kila ujauzito ni wa kipekee, hivyo usisite kutafuta ushauri wa kitaalamu mara unapohisi mabadiliko yasiyo ya kawaida. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yako. Share video hii kwa mjamzito mmoja ambaye anakaribia kujifungua ili apate kujifunza zaidi kuhusu dalili za kujifungua. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki.